Leo sikia leo.
Ya leo tuna jambo letu kama kawaida yetu, tunahitaji zile pointi ambazo zimesalia ambazo ni 9 ili kusudi kombe letu moja kwa moja kabisa tulikamate pasipokuwa na matatizo yoyote.
Wao wananchi mna kiburi kweli msimu huu. Nini jamani? Nini kinafanya mna kiburi sana?
Of course sometimes ukishaona mafanikio yanakuja, kwanza kabisa unatakiwa ujipongeze kwa sababu hadi kuyafikia mafanikio maana yake umehaso sana. Kwa hiyo challenge kibao tumekutana nazo, kwa hiyo ni muda wetu sasa hivi wa kuvimba angalau.
Angalau miaka minne mmemiss kunyanyua kwapa.
Angalau tuvimbe na sisi miaka minne angalau huyu anajiita mnyama, alikuwa amezuia, lakini mabingwa wanajulikana kabisa na tutauendeleza ubingwa wetu.
Mechi bado zinaendelea. Huoni kama watu kama mapinduzi maajabu hapa katikati hapa?
Hapana, kama nilivyokuambia kwamba zimebaki mechi 3 za kuturuhusu sisi kuchukua ubingwa.
Mnaanza na Mbeya Kwanza, biashara na nyingine ndo zinamalizia.
Tunaanza na Mbeya Kwanza alafu tunamalizia nao sasa. Kwa hiyo pale ushindi ni lazima, na naamini leo mwambo wangu lazima ateteme.
Kabisa.
Mayele lazima ateteme leo.
Mmemisi. Watu wanasema siku hizi kuna Yanga na kuna Mayele, yani kuna vitu viwili tofauti.
Ya kuna yani Mayele yupo.
Ukimfunga Yanga, Mayele yupo. Unaweza ukimkaba Mayele, Yanga anafunga.
Yanga anafunga kwa sababu hata kama ukimzuia Mayele kufunga, atafunga hata Kibwana Shomari. Maisha yanaendelea yani.
Bwana, na ile migoli ya kina Mauya ile, ya kina Ambundo ile.
Ya kina, kama kawaida yani kina D Juma yani ni mwendo wa unyama tu.
Da. Sawa bana.
Amin, amin.
Mbeya Kwanza bana wametamba bana. Unajua wanashika mkia, nafikiri unafahamu.
Yeah, of course.
Wamecheza mechi 24 wana point 21. Ni gap kubwa na hata hatuwezi kulisema, zaidi ya point 39 vile.
Yeah, kubwa. Ni kubwa sana.
Wanasema wanataka watengue rekodi hata kama anashuka ligi daraja, lakini lazima wafanye mbovu. Unaambiaje?
Kiukweli wanasema kwamba penye nia pana njia. Ngoja tuwaone na wao. Siwezi sana nikawasemea, lakini kwa kuwa wamekisema wao tayari ni hicho. Lakini saa 1 kamili ndo itaonyesha kwamba walichokuwa wanakisema ni sahihi. Lakini wakawa wakijua kabisa kwamba haina namna, bingwa anajulikana. Kwa hiyo waje tu na wao waonekane kwamba wameshiriki mchezo kwenye ligi kuu basi.
Bwana Morrison ulimtazama jana kwenye Instagram?
Morrison bwana haishiwagi vituko jamaa. Kwa hiyo
Jana niona anachangisha zile bukubuku.
yani jamaa elewekagi yule.
Bukubuku zile.
Nahisi nasikia kuna tetesi kama tumeshamchukua wananchi. Si unajua wananchi tena ni timu ya wananchi hii.
Wananchi na jambo lenu. Lakini si mlikuwa mnasema bana Morrison nini na nini na nini, unafikiri kwa nini anatoka kule?
Ni msumbufu jamaa, lakini kwa kuwa pia ana uwezo tutamvumilia madhaifu yale.
Ana uwezo.
No one who is perfect. Ni vitu vidogo vidogo, na yeye ni mtu wa comedian sana. Kwa hiyo kipaji anacho, kwa hiyo vitu vingine anavyovifanya vidogo vidogo tutavumilia.
Na Yanga ni nyumbani alikotoka.
Ni nyumbani, sisi ni wananchi, manake tuna watu yani. Hatuna noma kabisa yani.
Sawa bana, Mbeya Kwanza nakufa ngapi leo?
Na hisi tutampiga tu mbili.
2.
Mbili zinamtosha.
Inatosha kabisa. Mtoto mdogo yule.
Mbili. Mtoto mdogo.
Hamna pressure naye sana.
Yeah.
Sawa, ungetamani leo afunge nani na nani?
Hapa. Of course moja kwa moja kabisa Mayele nimemisi ateteme, mwanangu namkubali sana. Japokuwa Yanga ina mastreka wengi, lakini pia namkubali Mayele na yeye hawezi kufunga leo. Wamemzuia sana mechi karibia 4, wanamzuia sana, lakini naamini kwa leo watajisahau tu, kwani hao mabeki wamekuwa kina nani kila mechi waweze kumkaba Mayele asifunge.
Yeah.
Kwa hiyo leo lazima mwamba ateteme yani.
Afanye yake.
Ya afanye yake yani.
Tutumie salamu kuelekea dabi kule CCM Kirumba.
Ya tarehe 28 au sio? Kwanza kabisa pale ndo siku ambayo itaonyesha kwamba sisi tuna watu na timu yetu sio ya kitoto. Kuacha hao wanaongea maneno mengi sana, maneno ya kwenye kanga, maneno ya kwenye mitandao. Hapana, onyesha uwezo, onyesha vitendo, maneno sio kitu bwana.
Bana, shukrani sana.
Aminia sana.